Ina maana kweli huyu mzee alinileta huku, kumbe hana chochote. Labda ningewasikiliza watoto wake nisingekuwa hapa. Hebu niangalie sasa, narudije pale baa? Nitamweleza nini Mohana? Na je, iwapo mama yake akimwambia kwamba nilikuja huku, maana yake ni nini? Nimeshaaibika jamani. Huyu mzee aliniingiza katika njia mbaya sana, nikaweza kabisa kumfata. Ilikuwaje nikamwamini? Nikapanda basi kabisa na kuja huku kijijini. Ni kubaya kwa kina Mohana, lakini sasa ndo bosi wangu.
Hivi Faridi, kwa nini hukuniambia yule msichana alikuja kukufata kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka huyo msichana aweze kutoka huko kuja hapa, maana yake kuna kitu alikuja kukifata. Hawezi kuja tu hapa bure. Ukaniambia kwamba alikuja kutembea. Faridi, hawa watoto wadogo achana nao, unajidhalilisha. Nilimwonea yule binti huruma jana kwa sababu alitoka mbali. Ningeweza kumfukuza na kurudi huko alikotoka, lakini pia anafahamiana na watoto wangu, nisingeweza kumwacha hapa nje. Lakini inaonekana alikuja sio kwa njia ya kawaida.
Sasa mtu ameamua kutoka huko na kunifuata Faridi. Ushauri nilimpa mjini, kaja kuchukua mwingine kijijini. Mimi nimfanye kitu gani? Mimi nimemwambia kumwambia na ameondoka zake. Unajua alikuwa labda hana kazi za msingi, na hiyo pesa ambayo ametumia kuja kunifuata huku angeweza tu kunipigia simu na kisha mimi nikamwelekeza kwenye simu na yeye akanitumia hiyo pesa, mimi nikaweza kwenda kufurahi. Sasa anakuja kufuata ushauri mikono mitupu, nabidi nianze kulipwa. Mimi nikiwa na kushauri unisikilize, lakini watu wanatoka mjini kuja kunifuata hapa.
Na bora iwe hivyo, kwa sababu ninavyokujua una tabia za kuwalaghai wasichana wadogo. Faridi, utakuja kufungwa wewe. Huyu mtoto si anafaa kabisa, yani angekuwa mwanafunzi eh? Faridi, hebu badilika bwana, sio kila wakati unakuwa yani ni vile vile tu, haijulikani ni mwaka gani ambao utaweza kubadilika. Alafu hizo pombe za kukuzidia hakuna mahali popote zitakapokupeleka. Sijui kama unaelewa Faridi, ni kuweza kujichakaza tu. Hebu achana na hizo pombe.
Yaani wewe huwezi kuongelea vitu vyako vingine mpaka uweze kuingiza huyo mke wangu pombe. Mimi siwezi kuacha pombe, na kama unafikiri kwamba ninaweza nikaanguka tu na kuacha pombe, hiyo umeshindwa. Pombe inanipa furaha, pombe inanipa faraja, pombe inanifanya nijisikie mimi kama mtu ambaye ninathaminika katika jamii, mtu ambaye nina watoto wa kupendeza, kisha kunywa pombe. Lakini nikiwa na akili timamu, kuna mawazo mengine ukiwaza naweza ukamkosea Mungu hata ukaua mtu.
Kiwanda cha pombe sawa, kampuni ya pombe, unaonekana kwa jinsi ambavyo unavyoipenda. Sasa hivi ungekuwa na kiwanda chako ama na pombe yako, tungeona basi kweli unaipenda pombe na ni mke wako, lakini sio kunywa mpaka kujikojolea.
Mkojo nayo ni furaha kutoka kwa pombe. Hebu niache mimi niende bwana, unakaa hapa kama polisi.
Naona umemtoa huyo mwanamke huku ndani na kwenda kumtafutia sehemu yake. Sasa nisikilize vizuri Peter, mimi ni mke wako wa ndoa, nina kila haki katika hii nyumba. Sasa niambie, mimi nitabaki kuwa mke wako wa ndoa ama huko tu kama geresha hapa, kama pambo la mti Christmas, kwamba linasubiri sikukuu ziweze kupita liweze kuondolewa, ama utanichukulia kama nani? Nataka kujua ili nijue najipangaje.
Sijui wewe unakuwaga na shida gani Rashida? Ulichokuwa unakitaka tayari nimeshakitekeleza, na kama ni huyo mwanamke tayari alishaondoka katika hii nyumba ili kuweza kuondoa maneno, kwa sababu kila wakati mlikuwa kama panya. Naelewa kwamba nimefanya makosa, lakini kama ningekuwa sitaki wewe uendelee kuwa mke wangu, sidhani kama ningeweza kukuacha katika hii nyumba. Ningesha kutoa kitambo. Na nimekuacha hapa kwa sababu gani? Ni kwa sababu hapa ni nyumbani kwako na ndipo nilipokuoa nikakuleta. Sasa kelele tena ni ya nini?
Nataka kujua yeye ameolewa ama la, kwa sababu hilo ndo swali langu linalozunguka katika kichwa changu, ili nijue kama nina mke mdogo na mimi niweze kutafuta mume mdogo, kwa sababu inaonekana kabisa umezoea kubambikiwa. Na tunajuaje kama huyo msichana na mimba yako? Unajuaje huyo msichana kuwa mjanja tu, alikuja kama vile kukutega? Peter, unanisaliti kwa ajili ya mtoto? Unanisaliti kwa ajili nimechelewa kupata mtoto eh? Eti unafurahia kabisa umepata mtoto, unaenda kumpangia mwanamke aliyekupatia mtoto.
Sidhani kama hayo maswali ni ya msingi kwa sasa. Nisikilize Rashida, wewe ni mke wangu
Naelewa hilo. Alafu pili, hayo unayoyauliza hayana msaada na wewe kwa sasa. Unachotakiwa kuangalia na kutunza vizuri, na kupa chakula, sikuachi na njaa, nimekupa mavazi, nimekupa biashara na mambo mengine kama hayo. Hayo unayoyafuatilia yatakuumiza tu moyo na hakuna mahali popote yatakapokufikisha. Nikwambie tu ukweli, na kama ungekuwa na akili timamu ungefuatilia vile vilivyo na msingi tu, vingine ungeachana navyo.
Ina maana hata kunijibu vizuri uwezi, si ndio? Haya, majibu nimeyapata kichwani kwangu kwamba huyo ni mke mwenzangu.
Yaani wewe Kitundu, nimekutana na wewe, uliwezaje kuniacha siku ya ndoa yetu? Mtu mwenyewe unatembea na miguu ukanidanganya kwamba wewe ni tajiri. Tajiri, tajiri usiyesemekana, kumbe ni masikini, fukara wa kutupwa. Yaani nakukuta kwenye daladala na wewe umenasia hapa, eti we Kitundu, wanakuita nani? Chukuchuku. Unawezaje kunifanyia mimi hivyo? Uliwezaje? Msichana mrembo kama mimi, ninavutia kama mimi, ndoto ya kila mwanaume, uliwezaje kunifanyia hivyo? Hebu peleka ujinga huko, kwa sababu mnaonekana familia yenu ni ya vichaa. Wewe ndoto ya mwanaume gani? Mwanamke unaongea kama umemeza spika. Una shida gani wewe? Nilikwambia kwamba nataka kukuoa, mlipoenda kukusanyana na kukimbizana huku na kule, alafu nilikwambia, nani alikwambia mimi tajiri? Wewe ulikuwa unayajua maisha yangu. Sikiliza nikwambie, umenikuta kituoni nasubiri daladala. Kuwa mpole, huo mwiba uliukanyaga mwenyewe na umekuchoma. Wacha kurusharusha mguu, weka mguu chini, wacha kuupepeta. Unajikuta ni nani kabachori wewe? Unajikuta ni nani? Yaani unaweza kumchezea Malkia Mansun? Umewezaje wewe? Kwanza nikikuangalia sasa hivi, mtu mwenyewe una shingo ndefu, shingo mbaya, kichwa chenyewe kilivyokaa upinde. Sijui kwa nini sikukiona. Nikaona kwamba huyu mwanaume sio mwanaume wa halali, mwanaume muongo, mwanaume huna hata haya, unajiita tajiri, kumbe unaishi kwenye kakibanda tu. Yaani ulitaka kuja familia yetu ndo kama ni umekuja vile kwenye familia ya kitajiri mpaka basi. Unajua mtoto akililia wembe mpe umkate, wala hauna haja ya kuanza kuhangaika naye. Sikiliza nikwambie we binti, wacha kuparamia wanaume. Sio kila mwanaume unayemkuta huko anaendesha gari ni la kwake. Wengine wamechukua mkopo, wengine wameongwa, wengine wamechukua ndugu zao, wengine wametoa gereji kama nilivyotoa mimi na vinginevyo. Unachotakiwa ni kuangalia utu wa watu na sio kitu. Itakupoteza nakwambia tena. Au unaweza ukaolewa hata na huyo mwenye gari na hiyo gari usiwahi kupanda maisha yako yote. Mwangalie kwanza. Hebu geukia kule bwana, mimi nisubiri gari kwa amani. Kama kukuacha nilisha kuacha. Eti unasema nini wewe mbuzi? Tena mbuzi ambaye hata mkia hana. Wewe nini wewe? Una bahati hata uliambuliwa nguo za harusi. Mbuzi bibi yako anatanga na njia huko, unaacha kwenda kumwangalia, umpeleke kwenye malisho, unakuja kuniongelesha mimi. Mwanaume kidume bwana. Yaani ni bora nitembee kwa mguu kuliko kusimama pale na ule kidaina. Mbuzi, tena mbuzi mwenye miguu saba, hata hajawahi kuonekana katika hii dunia. Aliwezaje kunilaghai? Na mimi kwa nini sikuliona? Yaani ukiliangalia ni macho lake linaonekana kabisa ni muongo. Nikavaa magauni Mungu wangu. Nikatembea nikawa najiona kama vile naingia mbinguni. Yaani kumbe nilikuwa naenda kuchomwa na mafuta. Jamani, huyu Stani sijui hata yukoje. Mansuni, nilipoteza. Nilijua Stani ni tajiri. Nilimheshimu. Kumbe tu ningemkanyaga na kuweza kumtemea hata mate.
Vipi kazi? Umezionaje kazi? Umeweza kujifunza chochote? Na umeionaje kampuni? Watu wamekupokea vizuri? Salama kabisa shangazi. Kiukweli wamenipokea vizuri na walikuwa wako tayari kuweza kunifundisha. Nimejifunza mambo machache na mengine pia wameweza kunisaidia. Napendezwa na wafanyakazi walioko pale ofisini kwa sababu pindi tu utakapofika wanaweza kukusaidia na kukuongoza. Sio kwa sababu eti baba ni mkubwa ama mkurugenzi wa ile kampuni, hapana, lakini ni kwa sababu wamejaliwa upendo. Na kwa kweli kampuni ni kubwa na inafanya vitu vingi. Hicho ndo nitakachopata kama faida ya kujifunza kila kitu. Kiukweli mimi nasikia faraja na furaha kusikia kwamba unataka kujifunza kila kitu. Cindy, huu ni wakati wako na wakati haurudi nyuma. Jifunze mpaka pale utakapojipata na kuamua kwamba unataka kufanya kitu gani. Najua inaweza ikakusumbua mara moja mara mbili, lakini mambo yatakaa vizuri tu na kila kitu kitaenda sawa na kuaminia. Na maadamu umekuja kabisa kwamba una lengo la kuweza kujifunza, nadhani kila kitu kitaenda vizuri. Hata mimi mwenyewe nafikiria kujiunga na kampuni hiyo.
Oh, shangazi, itakuwa ni vizuri sana.
Najua ukiwa na wewe utanifundisha vitu vingi. Kwa kweli mimi niko tayari kujifunza, kwa sababu mama yangu amenifundisha kitu kimoja. Katika kitu ambacho nisichokijua ni kwamba nikae chini, niwe tayari kujifunza, hata kwa kuanza pale chini. Mimi niko tayari, lakini najua baadaye nitakuwa mtu mwenye faida, kwa sababu nitakuwa na ujuzi, nitakuwa naelewa mambo mengi, na pia nitahitajika sehemu tofauti tofauti. Ndio maana nimekubali kuanza chini. Kwa kweli mama yako amekufunza vizuri sana na amekupa ujasiri wa wewe kujaribu na kujifunza. Hebu jitizame kwa sasa hivi, utajifunza kila kitu, na inawezekana siku moja ukakalia kile kiti cha ukurugenzi baba yako atakapostaafu. Huwezi kujua, mambo ni mengi. Tunakutegemea Cindy, na mimi nakuhakikishia nitakapojiunga, sijamwambia kaka bado, wewe ndo mtu wa kwanza kuweza kukwambia. Nitakapojiunga nitakufundisha kila kitu na kukupatia knowledge yoyote ambayo niko nayo ili uweze na wewe kupata. Kwa kweli nitakuwa nimebarikiwa sana shangazi, na nitafurahi sana sana kupata mtu ambaye atanifundisha zaidi, kwa sababu ndoto yangu ni kujua vitu vingi zaidi.
Shangazi nini tena jamani, mbona unanizalilisha mbele za watu? Unajua mimi niko kwenye eneo langu la biashara, sasa unanikang'ata vibao vya namna hiyo. Jamani nini tena shangazi? Hapa sio nyumbani kwako, ujue hapa baa kwangu. Sikiliza nikwambie, ng'ombe mkubwa wewe. Umewezaje kufanya hivyo? Umemwambia nini Rian? Unafikiri najali kwamba hapa ni baa kwako? Baa gani? Hii takataka uchafu. Aliyekwambia ufungue mdomo wako na kwenda kumwambia Rian ile maneno ni nani? Aliyekwambia baba yake Rian sio Franki ni nani? Ulikuja kunishikia mguu. Wewe unamjua baba yake Rian wewe? Una kazi ya kuleta tu ugomvi katika nyumba za watu. Chonganishi mkubwa wewe. Mbea mkubwa wewe. Unashindwa kukaa na kufanya kazi zako. Unakuja tu kuparamia kwenye majumba ya watu na kuleta maneno ya uongo. Shangazi jamani, unanipiga kabisa makofi, yani unataka kunitoa taya, yani uning'oe pua kwa sababu ya maneno mimi sijaongea au maneno nani kasema jamani. Shangazi, wewe unawezaje kwenda kuchepuka huko nje? Nani kasema? Unajua huyu Rian ameanza kuniwekea maneno mdomoni. Mimi alipita hapa nikamkaribisha shangazi, nikamwambia jamani karibu, karibu ule, sijui nini, akantukana hapo akaondoka zake, akaniambia nitakukomesha. Yaani kumbe ndo kanikomesha shangazi, mibao yote hiyo, yani kidogo nipate shoti ya ubongo. Hebu nisikilize wewe, wacha maigizo hapa na kujua vizuri ulivyokuwa mnafiki. Usiniite shangazi, mimi sio shangazi yako. Umenisikia wewe panya? Mimi sina undugu na baba yako. Ni mara ngapi nitakwambia yule maskini sio ndugu yangu? Sasa nyumbani kwangu sitaki kukuona na kukaa karibu na familia yangu pia sitaki. Umenisikia vizuri wewe? Na wakati mwingine nitakapokuja ni hawa wateja wako nitatoa nifukuze huko nje, nivunje kila kitu hapa na nione kwamba utafanya kitu gani. Pumbavu mkubwa wewe. Kweli wanavyosema kuwa uyaone, kweli kuwa uyaone. Ah, jamani, nimepigwa bila hatia. Shangazi mwenyewe ananipa vitisho. Hapa nilipo natetemeka, yani ukiangalia chupi yote shaloa. Shangazi, ngoja nikwambie, mimi nimeshaachana na wewe shangazi. Yaani mimi nakusifia wewe tajiri. Jamani, nyinyi wahudumu pamoja na hao wateja, shangazi tajiri. Shangazi yangu, unaweza kwenda sasa. Shangazi sio mzinzi, unaweza kwenda basi. Usinichezee wewe, ng'ombe wewe. Jamani wateja, nisameheni sana na ndugu wahudumu. Nisameheni sana. Huyu alikuja na kichaa jamani. Hajameza dawa zake. Kwa hiyo ndo maana nilikuwa najaribu kumtuliza. Vile vibao unavyoviona huyu kichaa tu. Mtu yote asiende akaja akasema sijui mwana amepiga. Mimi sijapigana na mtu jamani. Mnaona hata mkono wangu sikunyanyua. Ni shangazi yangu lakini tahira. Ubongo wake jamani hajala dawa. Anasumbuliwa sana na ugonjwa. Ndio maana yuko hapa. Jamani, naombeni mnisamehe sana, muendelee kuburudika. Kama ni mashavu yangu bado kidogo tu yatapona. Ana mikono migumu shangazi, sijui alikuwa wapi jamani wiki cha.
Ah mama, nimekuja kukuona, kukujulia hali na kukueleza mambo mawili matatu.
Niseme hongera, niseme hongera baba. Umekuja kuniona na kunijulia hali. Yaani umekuja nyumbani kwangu kuniona na kunijulia hali. Nilikuita nyumbani kwangu. Nimeshasema sitaki kuona mtu yoyote nyumbani kwangu. Kama ni Jamila sasa hivi atakaa hapa na wala siwezi kumruhusu akakaa hapa. Umenisikia kijana? Sio unatoka hapa nimekuja kuongea na wewe mawili matatu kama nani?
Yaani unisimamisha hapo unanipotezea muda wangu. Unanipotezea muda wangu. Unaniambia umekuja kuongea na mimi. Uongee na mimi kitu gani? Nataka kusikia hata maneno unayotaka kuyatoa.
Yaani mamangu, sijui kwa nini wanchukia. Mie sio mtu mbaya, mie mtu mzuri. Ni kweli najua wewe na Jamila mwaitilafu, lakini nimekuja hapa kuja kukueleza kwamba mwanao yuko tena, mimi niko naye. Na hapa pia mama, nimekuja kukuambia wala hata usichoke. Najua pia kwamba matatizo mliokuwa nayo matatizo gani, lakini mimi nataka kukuambia kitu kimoja. Jamila yuko kwenye mikono salama, mimi namjali, namtunza, nikipata samaki nampelekea pia twala.
Sikiliza nikwambie wewe, muuza visamaki. Huyo Jamila sitaki kumuona nyumbani kwangu. Na nimekupa bure, sitaki mahari hata shilingi 100. Hata shilingi 100. Sitaki mahari yako. Umenisikia kijana? Wewe nenda kaishi naye. Mkiamua hata umgeuze kisamaki umuuze. Mimi sina shida. Lakini sitaki kumuona nyumbani kwangu. Sitaki mtoto aliyekuwa hana adabu. Mtoto hana adabu hata kidogo. Nimesomesha Jamila. Ni kazi bure tu. Ameenda kuniletea wanaume hata mashati yao wanayovaa ni mashati tu ya ajabu ajabu. Halafu nakuja, yuko nyumbani kwako. Wapi? Kwenye hekalu gani? Ni muuza visamaki. Hebu toka.
Sawa mama, lakini tambua namna unavyofanya sio namna mzuri. Hautakiwi hata kufanya hivyo, kwa sababu mimi namjali Jamila, namchukulia Jamila kama mtu wangu wa karibu, rafiki yangu. Niko na Jamila, namtunza Jamila. Mama, sijui ni wapi nilipokosea, sijui ni kwa kazi yangu ya visamaki, lakini mi yanipatia riziki, nimefurahi, nafanya vizuri, napata chochote. We mbona wanidharau? Mi mwanaume mama, natafuta na sichagui kazi.
Hebu nenda bwana, unanitia njaa kwanza hapa. Hebu nenda.
Ah, makubwa, sijui hata nini chanileta huku.
Yaani nakwambia yule rafiki yetu yule ambaye alikuwa anajidai ametoka Ulaya, hana chochote, hajatoka Ulaya yoyote, alikuwa tu hapa. Mpuuzi tu yule. Ana kazi ya kukaa na kumtetemesha Rian, lakini hawezi kunidanganya mimi. Amekuja jana usiku, yani ananieleza maneno sijui eti Rian ni maisha yake magumu, sijui babake amemnyang'anya kila kitu, mara babake amemleta mtoto wa nje, mara yani vitu vingi sijapata kuviona. Na sijui kwa nini ametoka huko kuja kunieleza mimi, wakati mimi nilishaachana na mambo yao. Sijui wana shida gani hawa.
Felicia, hebu ngoja kwanza. Umesema baba yake Rian ameenda na mtoto mwingine? Haya ni maajabu. Namna ambavyo Rian huwa anamsifia babake na kusema kwamba babake ni mkamilifu. Yaani anaona wengine kama vile sisi baba zetu wana dhambi kupita maelezo. Umenishangaza sana. Mtoto wa nje. Unajua tatizo la Rian pia amelelewa kimayai mayai. Wazazi wake wamekuwa wakimpa kila kitu. Anadharau hata wale ambao wanatafuta. Na kwa jinsi ambavyo alivyonidharau mimi, yule mtoto atapitia vitu vingi.
Ina maana Justin, hujamsamehe tu bado? Hakuna haja kumwombea hayo mabaya. Unamwombea kwa sababu gani? Kwa sababu kama ni mitihani ya kupitia, kama Mwenyezi Mungu amemwandikia, atapitia tu. Babe, huna haja hayo yote. Makasiriko ni ya nini wakati mlishaachana? Na tayari maisha yetu yanasonga mbele. Unajua unapokuwa na maisha ya visasi na vinyongo ndani yako, hata maisha yako kusonga mbele yanashindikana. Hebu muachilie. Muache aende zake huko. Kama ni nini, kila kitu kimemalizika. Mimi niko na wewe na nakupenda. Au bado unamwaza?
Namwaza tena mpenzi wangu? Nawezaje kuanza kumwaza? Kwa jinsi ambavyo alivyonipitisha katika shida nyingi. Hizo nguvu na ujasiri natoa wapi? Wewe unanijua vizuri kabisa. Siwezi hata kujaribu. Yule mwanamke kidogo anitoe roho yangu. Amekuwa akinidharau. Alikuwa akiniona kama vile mimi ni mtu ambaye nisiyekuwa na akili timamu. Amekuwa akiniona ni kama mtu ambaye nafanya vituko ambavyo sijui ni vituko gani. Yaani naonekana kwake kama vile ni kama katakataka fulani. Lakini mimi nilisema atafunzwa na dunia.
Hebu tuondoke Justin hapa. Kwa sababu mimi sikuelewi. Ni kama vile bado unampenda Rian ama una makovu ambayo bado hayajapona kwa Rian. Tafadhali hebu pona. Tuondoke hapa kabla tujaanza kugombana.
Hivi wewe eti kijiji kwetu ulienda kufanya nini? Mimi nilishakwambia kuhusiana na baba yangu. Wewe ukaenda kumtafuta baba yangu. Ina maana unataka kuwa mke mdogo? Yaani unataka ukampindue mamangu? Sikiliza nikwambie wewe Casablanca. Alafu umeondoka hapa hujaaga. Unataka mimi nikutimue kama doni?
Unataka nikupige huko nje ukateseke kama doni? Unapokuwa unapata tatizo, ama kwani ungeniambia kwamba mimi unaenda kijijini kwetu, nini ambacho kingetokea? Labda hata ningeweza kukupa sukari umpelekee mama yangu kwa ujinga wako. Kwa kweli Moana, nisamehe sana, nisamehe rafiki yangu, sikupanga kuweza kuyafanya hayo, lakini kiukweli kilichotokea ni kama baba yako alinitaka kunisaidia, lakini kumbe msaada aliokuwa ananipatia ni wa maneno tu, sivyo alivyokuwa anasema, kwa sababu nilivyotoka huku na kwenda kumfuata kuzungumza naye, yani ni kama alikuwa hataelewi ni kitu gani ambacho aliniambia huku. Kwa kweli nilipoteza muda wangu, nisamehe, haitojitokeza tena, na nakuhakikishia sitoka niondoke tena kazini bila kukwambia. Yaani wewe ungetakiwa ujiulize, sisi watoto wake tuko hapa ba. Unafikiri sisi tumependa kuwa na maisha kama haya? Eti wewe Casablanca, we babangu mimi atakudanganya kitu gani? Ukimwangalia tu babangu maisha yake yamejaa maigizo. Eh? Wewe ndivyo unavyodanganywa. Hata watakapokuja wengine watakudanganya hivyo hivyo, kwa sababu ni mrahisi kudanganyika. Ukaanza kumfuata babangu nyuma nyuma mpaka kufika nyumbani kwetu. Haya, umefika pale, labda mamangu angekuwa na kichaa, kanyanyua kitu kakupiga nacho, mara hii umeanguka. Maanake sasa umeenda nyumbani kufanya nini? Yaani na nguvu kabisa ukaenda. Unajua mimi umenishangaza sana. Lakini sikuwa na lengo baya. Kiukweli nilitaka tu yule mzee aweze kunisaidia. Aliniambia kwamba naenda kuuza mifugo na atanisaidia hela ya kodi. Unajua namna ambavyo kodi inavyonisumbuaga. Kwa hiyo nikaona hii ni nafasi pekee. Nikaona kwa nini niiachie wakati baba ameshaniambia kwamba atanisaidia. Na ndiyo maana niliondoka asubuhi na mapema na kwenda kumfuata ili aweze kunisaidia, lakini niliyoyakuta kule kwa kweli sio. Hata kuongea na mimi alishindwa kwa sababu alikuwa amekunywa pombe kupitiliza. Nilipoongea naye asubuhi hata elewi ni kitu gani ambacho alikisema. Wewe mwenyewe ndio ulichagua kumwamini. Sikiliza nikwambie, iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Kwa sababu umefanya kosa mara ya kwanza, siwezi kukushikilia bango sana. Lakini ukirudia tena, ndugu yangu, nitasimama na miguu yangu, nitanena kwa lugha na kwambia tena, haiwezekani wewe unamgeuza nani mjinga? Yaani mimi kila wakati unanigeuza mjinga, unanigeuza mjinga hapa, unanigeuza mjinga kule. Ungeniambia ukweli, ungeenda kuchomewa, ungepigiliwa msumari kwenye utosi hapo, mimi ningesema nini? Umefia nyumbani kwetu. We, wakati mwingine ujipange kwanza. Asante Moana, asante sana. Kwa kweli Robert, mimi naona hata aibu kuweza kuzungumza, kwa sababu mimi ndo niliyemkataa binti yangu mwenyewe. Nilifikiri kwamba binti akipatiwa ujauzito ni lazima aweze kuolewa na yule mwanaume ambaye amempatia ujauzito. Niliona aibu katika familia yangu na sikutaka kumwacha Emily akae pale nyumbani kwa sababu ningemwendekeza. Lakini hebu angalia lililomtokea. Kwa kweli najisikia vibaya sana, na kwa sasa hivi hali yangu sio nzuri, kwa hiyo hata nashindwa kulipa hizi bili za hospitali.
Mamdogo, kwa kweli ulikosea. Ulitakiwa kumsikiliza na kuweza kumtunza, kwa sababu alikuwa ni kipindi ambacho anakuhitaji sana, lakini limeshatokea. Hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kukifanya. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kiukweli ni kwamba kuhusiana na bili hilo wala hata lisikuumize kichwa, nitazimaliza. Lakini wewe unatakiwa umweke tena Emily karibu, aweze kujitafuta tena na kujipata katika maisha yake. Mimi nitaongea na baba tuangalie ni kitu gani ambacho tunaweza kuwasaidia.
Asante mwanangu, asante sana. Hujui ni kwa kiasi gani baba mimi nashukuru. Unajua Emily alikuwepo ni tumaini langu pekee, na nilipopoteza tumaini, hata mimi nilikuwa mkali kupita kiasi. Sikuwa kama rafiki yake, sikumweka karibu na mimi. Niliona kama vile amenivunjia heshima na kutaka kunidhalilisha. Lakini kuanzia sasa nitajitahidi tena aweze kurudi katika mikono yangu na aweze kuniamini na kunieleza kila kitu. Mwanangu, naomba msaada wako.
Usijali kabisa mamdogo, binadamu wanatenda makosa na makosa ya kuumbiwa wanyama. Kwa hiyo mimi nashukuru kama umelitambua hilo, na kiukweli nitakapoenda nyumbani na kuzungumza na baba ndipo nitakupa mwendelezo wa nini ambacho kinatakiwa kifanyike, lakini kwa sasa siwezi kufanya maamuzi ya kwangu peke yangu, ni mpaka nikapange na kuongea na mzee. Kwa hiyo tafadhali utanivumilia.
Hakuna shida mwanangu, mimi niseme tu nashukuru tena, nashukuru sana. Asante baba, Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda.
Yaani William, mzee mwenzangu, hii dunia ina maajabu jamani. Ungemwona huyo akachuchu alivyosimama.
Nikamwambia yule mwanamke sasa Akachuchu yupo. Akaenda kumfuata. Sijui walimalizana aje. Manake mimi nilikimbia Akachuchu asije akaniona. Lakini huyo Akachuchu alipokuwa amesimama ni kama vile hata hana uoga kabisa. Ni tabia yake, amezoea kufanya hivyo. Huyo kijana ni mwenda wazimu. Anaweza akakutana na binti yoyote, ukutane hata na binti wa ndugu yako. Yaani alivyokaa, yani amekangamala kabisa. Akachuchu huyu. Lakini mimi ninachoshindwa kuelewa ni kwamba hata huyo mwanamke mwenyewe anaonekana hana akili timamu. Unawezaje kumkabidhi kijana kama yule mtoto wako? Maana yake huyo mtoto wako si mwenyewe si umemchoka? Yule kijana hana makosa. Kwa sababu kijana anavyoonekana ni kijana ambaye anaonekana kabisa ni tapeli, mwizi mwizi, mwongo mwongo. Wewe tokea tunakaa pale kijiweni wakati tunakunywa kahawa, wewe unamwona yule ni sawa na kijana unaweza kumkabidhi mtoto wako? Yule mwanamke ilibidi achunguze kwanza. Alienda kumtupa mtoto wake mwenyewe. Lakini unajua William, hata sisi wenyewe tumehusika. Unajua William, hata sisi wenyewe katika hizi shida za Akachuchu. Akachuchu ametuingiza katika shida kwa sababu tulionekana ni wazee wa ovyo, wazee tusiokuwa na akili. Na sisi tulibebaje kile kibaru, lakini si tulilipwa. Tulilipwa, tulikula pesa zetu. Sasa habari za Akachuchu zilibaki kwa Akachuchu na huyo mwanamke. Lakini wewe umemwonaje yule mwanamke? Unajua mimi nimekaa yani usingo kwa muda mrefu. Nimekaa peke yangu kwa muda mrefu. Baridi limenipiga mpaka kiuno chenyewe kimejikung'uta. Hata kwenda vizuri hakiwezi kwenda vizuri. Unamwonaje yule mwanamke? Ama mimi nikatangaze posa pale? Yaani wewe Simeon, wakati nakwambia mimi nataka yule mwanamke, wewe uliniambia kitu gani? Sasa hivi ukienda yule mwanamke atakuona na wewe ni tapeli. Sasa yule mwanamke mwenyewe ni mkorofi. Yule mwanamke si anaweza hata yaani umelala akakunyonga yule. Yule anaonekana kabisa anaweza kunyonga. Yaani kama unaenda kukinunua kifo. Lakini utamuoa sasa na pesa gani? Wale wanavyoonekana wanataka watu ambao ni madosi wenye pesa. Na wewe unavyoonekana hauna chochote. Unasubiri utumiwe vipesa vi 200 300 ukanywe kahawa. Unafikiri yule mwanamke mjanja mjanja yule atataka tu vikahawa? Yaani kama pesa ya kula ninayo na watoto wangu wanatuma. Sasa kwa nini nishindwe kumtunza yule? Lakini anaonekana ni mkorofi yule. Anaweza hata kukutandika fimbo. Lakini nitajaribu bahati yangu. Sawa, mimi nitakuwa hapa kuweza kushangilia tu.